Basi la abiria la kampuni ya Manning Nice lenye namba za usajili T848 ELA lilokuwa linaendeshwa na Elisha John mwenye umri wa miaka 29 lilokuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Tunduru mkoani Ruvuma limepata ajali katika maeneo ya Sululu wilayani Masasi mkoani Mtwara alfajiri ya leo tarehe 7 mwezi wa 5 2025.
Kiukweli mimi nililala. Nilivyolala nimeshtukia tu kama tumetoka nje ya barabara hivi ghafla tuko chini watu wanapiga piga kelele.
Uliona kuna gari mlikuwa mnapishana nayo ama kuna hatari ambayo mlikuwa mnainusa au?
Asilimia ya abiria kubwa walilala. Hata majirani zangu ni nililala, kwa hiyo sasa sijaelewa. Ni kiufupi yani sijaelewa, ni kwamba hadi nafika chini sijaelewa.
Safari mlianza saa ngapi?
Kule saa 12 hivi kama na dakika 45.
Za jioni.
Ndio tumeanza safari.
Na hiyo inaelekea wapi?
Hii inaelekea Tunduru.
Majina unaitwa nani?
Bashari Salum Mohamed.
Pole.
Asante, shapoa.
Majina nani?
Naitwa Zaituni Ali, msafiri nilikuwa natoka Dar naenda Tunduru.
Ndio. Okay, labda tuambie ulikuwa uko macho kwa maana abiria wengi wanasema walikuwa wamelala. Wewe ulikuwa uko macho?
Mimi binafsi kweli nilikuwa macho. Ya, nililala lakini nilipofika pale Masasi pale, wakati abiria wale wameshuka sikuweza kupata usingizi tena.
Okay. Labda tuambie sababu ilikuwa ni nini? Mlinusa hatari yoyote ambayo uliona ama chanzo cha hii ajali ni nini?
Chanzo kwa kweli cha ajali naweza kusema bado dereva ndo anajua. Lakini binafsi kulikuwa sio kwamba alikuwa na overtake wala alikuwa mwendo mkali wala yani barabara tu ilikuwa nyeupe of course na alikuwa peke yake, ila tu kuja kushangaa tu gari imeacha njia ndio ikawa imeingia huko.
Majina nani?
Lukio.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Unaweza tuambie ajali ilikuwaje ndugu yangu?
Asilimia kubwa ya abiria walikuwa wamesinzia, lakini tuseme ilikuwa kama emergency, maana ghafla tu gari limepinduka na tukapata ajali tukaanguka chini.
Ndio.
Ndio.
Lakini kwa upande wenu kuna yote majeruhi ambayo mmeyapata kwa ambao wamesalia au ni wale tu ambao wamekimbizwa hospitali?
Amna, ni tuseme ni steki ndogo ndogo tu. Baadhi ya wengine wamechubuka tu kidogo, lakini hakuna hasara na maumivu makubwa waliyopata.
Magdalena Chemile. Tulianza saa 10 Mbezi, kutoka Mbagala ilikuwa saa 1. Kwa kweli nilikuwa nimesinzia pale, nikashangaa tu gari limedondoka.
Na hali yako unaendeleaje na mapokezi yako hospitali, huduma ambayo umepata?
Huduma nimepata vizuri na sasa hivi naendelea vizuri, ni maumivu tu machache yaliyobaki.
Mganga mkuu wa halmashauri ya mji Masasi Salum Mgembe, ambapo majeruhi wa ajali wamepelekwa kwa matibabu, ametoa taarifa juu ya majeruhi aliyowapokea.
Mimi kwa jina naitwa Dr. Salum Gembe, mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Masasi. Leo tarehe 7 mwezi wa 5 2025 muda alfajiri hivi tulipokea majeruhi ambao inasemekana kwamba ni basi la Manning Nice limeanguka maeneo ya kwetu. Tumepokea jumla ya majeruhi 23. Na katika majeruhi 23 tuna watoto watatu ambao wote ni wa kiume. Na tuna kina mama 9 na kina baba 11 ambao wameumia sehemu mbalimbali za mwili. Lakini Mungu amesaidia, hakuna kifo hata kimoja. Na hao wengine wote 23 tumewapokea, wanaendelea na matibabu wodini, wengine wako theater, lakini wote wako stable na wanaendelea vizuri. Tuna mmoja tu kwa wasiwasi kidogo tumempa rufaa kwenye hospitali yetu ya karibu ya rufaa ya Ndanda kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini wote wanajitambua, wanaweza kuzungumza na huduma zinaendelea vizuri kabisa. Nawapongeza wafanyakazi wenzangu ambao walipambana tangu saa 12 kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa na hatimaye kuokoa maisha ya hao wagonjwa. Tunashukuru kwa ushirikiano mbalimbali ambao tumepata taasisi tofauti na hatimaye tumeweza kuokoa maisha ya Watanzania wenzetu ambao wamepata hii ajali hii asubuhi.
Tumeona gari ya kampuni ya gari ambayo imepata ajali, iko nyingine imepaki hapa eneo la hospitali. Je, ni kwa ajili ya kuandaa kuwapa ruhusa baadhi ya wagonjwa walioendelea na safari?
Na nadhani baadhi ya wagonjwa wataendelea na safari. Kwa hiyo kampuni naona imefanya utaratibu ambao itaweza kuendeleza kwa sababu safari ilikuwa inaendelea. Pamoja na mizigo yao, kwa wale ambao wamepata nafuu basi wataweza kwenda, na wengi tumewatibu na wengi wanaweza kuendelea na safari.
Asante.
Asante.
Akizungumza mara baada ya kuwaona majeruhi, mkuu wa wilaya ya Masasi Bi Recho Kasanda amesema kuwa ajali hiyo imetokea alfajiri ya kuamkia leo, ambapo basi hilo lililokuwa likitokea Dar es Salaam kuelekea Tunduru, na kwamba hakuna kifo kilichotokea na kuna majeruhi 23 ambao wapo hospitali ya Mkomaindo na baadhi wamepewa rufaa ya kwenda hospitali ya Ndanda. Aidha, Mheshimiwa Rachel Kasanda ametoa rai kwa wamiliki wa mabasi kuhakikisha wanakuwa na madereva wawili kwa nyakati za usiku ili kuepusha ajali zinazotokana na uchovu wa madereva. Pia ameliagiza jeshi la polisi wilayani Masasi kufanya ukaguzi mara kwa mara kwa kuhakikisha madereva wote wawili wanakuwepo kwenye mabasi yanayosafirisha nyakati za usiku ili kuleta ufanisi wa safari na usalama kwa abiria. Mwisho, Mheshimiwa Kasanda amewapongeza jopo la madaktari wa hospitali ya Mkomaindo kwa hatua stahiki walizochukua za kuwasaidia majeruhi hao.
Tumepata ajali ya basi la aina ya Manning Nice na lilikuwa linatokea Dar es Salaam kuelekea Tunduru. Limefika hapa kwetu majira ya saa 11 alfajiri. Wakati linaondoka na katikati ya Mkarakata na Sururu tunaelekea na kwenda Nanyumbu sasa, barabara ya kuelekea Nanyumbu sasa. Eneo hilo ndo ajali ilipotokea na tumepata majeruhi waliopata mvunjiko mkubwa, tuna majeruhi 23. Lakini hakuna changamoto kubwa ambayo imetokea kwa sababu hatukupata kifo chochote. Hicho ndo tunamshukuru Mungu, hakuna aliyepoteza maisha. Lakini basi wagonjwa ambao wamepata mivunjiko wameshapewa rufaa kupelekwa katika hospitali ya Ndanda, lakini majeruhi wengine ambao wanahitaji matibabu ya kawaida wako hapa katika hospitali yetu ya wilaya ya Mkomaindo ambao wanaendelea kupata matibabu na matibabu yao yameendeshwa vizuri sana mikoani. Wanapofika katika eneo hili, hasa wakifika katika eneo letu ambalo ni eneo kubwa lina huduma nyingi za kibinadamu. Umesafiri kutoka Dar es Salaam usiku kucha, unapofika katika eneo ambalo lina huduma za kibinadamu, tafadhali upaki upumzike kidogo, kwa sababu umbali wa kutoka hapa katika mji wa Masasi kuelekea eneo ambalo ajali imetokea ni takriban kilomita chache sana, eneo ambalo ajali imetokea. Yaani hakuna umbali mrefu kwamba dereva alichoka au alikuwa amelala au ilikuwa spidi kali. Hakuna, haionyeshi hivyo. Hivyo inaonyesha kwamba alipoondoka pale alikuwa anasinzia, lakini akaendelea kupambana ili aende. Sasa hiyo sio nzuri. Bahati nzuri alikuwa na dereva mwenzake ambaye ni wa msaada. Sasa tunashangaa kwa nini hawakuwa wanasaidiana mpaka hali ikafikia kwa hivyo. Kwa natoa wito kwa wamiliki wa mabasi yote, wanapowaondoa hawa madereva, wawape madereva wa akiba. Lakini askari wangu polisi, na nimemwambia mkuu wa kituo hapa OCD ahakikishe DTO magari yanapofika hapa, hasa mabasi, akague hii gari inatoka wapi, umbali, lakini madereva wako wangapi, ili huko mbele hali inapotokea tuwe tumejipanga vizuri kusaidia watu wasije wakaumia sana. Nawashukuru madaktari, wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba majeruhi hao wanapata huduma ya haraka. Hata wale waliovunjika wana matumaini ya kupona. Hakuna majeruhi ambaye amekata tamaa katika wote ambao nimewatembelea na nimewaona, kwa sababu nimebahatika kuwaona wote kama walivyo 23 kwenye wodi tofauti tofauti, wamelazwa kulingana na hali walionayo. Lakini hata wale ambao wanaondoka kwenda katika hospitali ya rufaa ya Ndanda, nimesimama nikashuhudia wakiwa wanaondoka.